Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Julai 23, 2023, siku ya Jumapili asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tunaanza na habari gazeti la Habari Leo, gwiji la habari kwa asubuhi ya leo linaanza na habari ukurasa wa pili linalosema vikwazo wanaume kupeleka wenza kliniki vyatajwa. Vikwazo wanaume kupeleka wenza kliniki vyatajwa, hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini kuna habari inasema saikolojia mfumo wa uzazi sababu ya watoto njiti. Saikolojia mfumo wa uzazi sababu ya watoto njiti, hiyo ni habari ukurasa wa 20. Lakini Dr. Mpango acheni tamaa kuuza figo. Huyo ni Dr. Philip Isdor Mpango asema acheni tamaa kuuza figo. Asema kila Watanzania 107 wana tatizo la figo. Ahimiza elimu ya sheria zaidi ulemavu, ajira na mirathi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini bado kuna habari inayosema Kenya kusaini mikataba uwekezaji na falme za Kiarabu. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Nape ahimiza matumizi ya manufaa mitandao. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini panyabuku kutumika kubaini nyara za serikali. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Lakini agonga na kuua 6 ajeruhi 16 akimbia. Hiyo ni habari ukurasa wa 20. Mtu mmoja agonga na kuua watu 6 na kuwajeruhi 16 kisha kukimbia. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Habari Leo. Lakini CCM haturudi nyuma bandari. CCM haturudi nyuma bandari. Kitilia asema DP World kuondolewa ikichemka. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 ndani ya gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye kurasa za nyuma kwenye gazeti la Habari Leo, ikiwa ni gazeti kurasa wa michezo, Mkenya aweka rekodi ya dunia. Miss Tanzania 2023 Tracy Nabu Kera Anena. Huyu ni Miss Tanzania mpya Mlimwende Tracy Nabu Kera Anena. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 21. Siku ya wananchi yafunika mesha kikosi cha Yanga kikiwa kwenye picha pamoja season 2023-2024 kikosi cha Young African, na habari inasema siku ya wananchi yafunika. Miquissone apewa namba 11 Simba. Nixon apewa namba 11 Simba baada ya kukamilisha uhamisho wake wa kusaini mkataba wa miaka miwili ndani ya klabu ya Simba. Mshambuliaji Luis Miquissone amekadhibiwa jezi namba 11 aliyokuwa akiitumia awali alipokuwa akicheza nchini. Simba imemchukua nyota huyo kama mchezaji huru baada ya kuvunja mkataba na klabu yake ya Al Ahly ya Misri. Miquissone amerejea tena Simba baada ya kuitumikia klabu hiyo kwa mafanikio makubwa kabla ya kuuzwa kwa miamba ya Afrika Al Ahly ya Misri. Akizungumza jana, ofisa habari wa Simba Ahmed Ally alisema baada ya ufumuzi za muda mrefu hatimaye amefanikiwa kumsajili kiungo huyo ambaye amerejea tena baada ya kutumikia klabu hiyo kwa mafanikio makubwa kabla ya kuuzwa. Kurejea kwa Miquissone ni faida kwenye tayari ana uzoefu mkubwa wa soka la Afrika, lakini kubwa zaidi alijua vema soka la Tanzania. Tayari nyota huyo ameshawasili Tanzania kwa ajili ya maandalizi ya safari ya kwenda nchini Uturuki kwa ajili ya kuungana na wachezaji wengine kujiandaa na msimu mpya wa mwaka 2023 2024. Wakati huo wakala wa kiungo Peter Banda Tigana Amadu alisema kuwa hivi sasa anamtafutia timu mchezaji wake baada ya kutokuwa na msimu mzuri na kupoteza namba kwenye kikosi cha kwanza. Bado Banda ni mchezaji mzuri, lakini msimu uliopita alishindwa kuwa kiungo mzuri katika timu ya Simba. Huku ni kupishana tu Miquissone ndani, Banda out. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye michezo na burudani. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge kwa asubuhi ya leo linaanza na habari ukurasa wa 3 unaosema Majaliwa kufungua mkutano wa askari polisi wa kike duniani leo. Majaliwa kufungua mkutano wa askari wa kike duniani leo. Dr. Mwigulu akagua maandalizi mkutano mkuu Afrika kuhusu rasilimali watu. Dr. Mwigulu akagua maandalizi mkutano wakuu wa Afrika kuhusu rasilimali watu. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Waziri Nape, mitandao itumike kutuunganisha si kutudhalilisha.
Mitandao itumike kutuunganisha na si kutudhalilisha. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga Jumapili hii bado kuna habari inayosema Dr. Mpango ataka msaada wa kisheria uguse wananchi. Huyo ni Dr. Filipo Isdori Mpango ataka msaada wa kisheria uguse wananchi, asema kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia iguse nchi. Ataka ifike hadi ulemavu na wanaofanyiwa ukatili wa kijinsia, lakini asisitiza kupitia kampeni hiyo elimu itolewe na taratibu za kufuata katika utekelezaji wa hukumu za mahakama. Watanzania watakiwa kujijengea utamaduni wa kuandika wosia mapema kuepusha migogoro. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Wamachinga. Lakini chama cha TALGWU yalaani mauaji ya mtumishi wilaya ya Kilosa, yataka uchunguzi zaidi. Hicho ni chama cha wafanyakazi TALGWU yalaani mauaji ya watumishi wilaya ya Kilosa, yataka uchunguzi zaidi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga, sauti ya wanyonge, kwa asubuhi ya leo. Na kuachana gazeti la Wamachinga kwenye kurasa za mbele, tuangazie kurasa za nyuma za michezo na burudani. Kwenye gazeti la Wamachinga kuna habari inayosema Simba yamrejesha rasmi mtu mbaya Luis Miquissone. Huyo ni Luis Miquissone kutokea timu ya Al Ahly ya Misri. Simba sasa yamrejesha mtu mbaya Luis Miquissone. Lakini siku ya wananchi kwa Mkapa, Yanga yatuma salamu NBC na Kafu. Ni baada ya wachezaji wake kuonesha kiwango kikubwa dhidi ya Kaizer Chiefs. Yanga yairarua Kaizer Chiefs goli 1-0, sherehe za wananchi kwa Mkapa. Akionyesha hapa mashabiki wakiwa lukuki, lakini Clement Mzize akionekana akiwa juu akiruka kichwa pamoja na bosi mwenyewe wa timu ya Yanga GSM akiwa anatabasamu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwa Jumapili ya leo, linaanza na habari inayosema chama cha TALGWU ya paza sauti mauaji ya mtumishi Morogoro. TALGWU ya paza sauti mauaji ya mtumishi Morogoro. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Spika Tulia afanya ziara nchini Italia. Spika Tulia afanya ziara nchini Italia. Waziri Nape akemea mitandao isitumike kudhalilisha jamii. Waziri Nape akemea mitandao isitumike kudhalilisha jamii. Dr. Mpango, kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia iguse wananchi wote. Huyo ni Dr. Filipo Isdori Mpango, sema msaada wa kisheria wa Mama Samia iguse wananchi wote. Ataka isibague hadi wananchi bali ifikie hadi walemavu wanaofanyiwa ukatili wa kijinsia. Asisitiza kupitia kampeni hiyo elimu itolewe kuhusu utaratibu wa kufuata katika utekelezaji wa hukumu za mahakama. Watanzania watakiwa kujijengea utamaduni wa kuandika wosia mapema kuepusha migogoro. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini mkutano wa Chongolo watikisa Arusha. Hiyo ni habari inayosema mkutano wa Chongolo watikisa Arusha. Hilo ni gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado tunaendelea na gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo na burudani. Kwenye gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo na burudani kuna habari inayosema Yanga yaichapa Kaizer Chiefs 1-0, da bado pekee bao pekee la Musonda. Yanga yaichapa Kaizer Chiefs 1-0, da bao pekee la Musonda. Hiyo ni siku ya wananchi Tanzania kwa msimu wa 2023 2024 wakiwa wametangaza kikosi chao kipya na ushambuliaji mpya. Mayele Bangala na Juma Shabani kwa heri Yanga. Mayele Bangala na Juma Shabani kwa heri Yanga. Lakini kuna habari inayosema Morocco kocha mpya Geita Gold, timu kujifua Rwanda. Morocco kocha mpya Geita Gold, timu kujifua Rwanda. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Gazeti la Mwanahabari ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikivu mwema na kwaherini, asubuhi njema.